Karibu mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Makavulive. Mimi ni Mwafrika na kuongezea kipindi hiki nipo na Uncle G ambaye atakuwa ni mchambuzi wetu katika kipindi hiki leo, na kubwa zaidi tunaenda kuangalia namna gani ambavyo kuna viongozi ambao kuna ambao wamechaguliwa, kuna ambao wameteuliwa, lakini hawa wote wamepata nafasi na wanalipwa mishahara na serikali, na mishahara hii bado unakuta ni kodi za wananchi na raia wa kawaida. Tumeona Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi kupitia Chama cha Mapinduzi Taifa CCM, ambaye yeye amelizungumzia hili.
Makonda ameenda mbali zaidi na kusema kwamba yeye haogopi watu wa namna hiyo, na ziara yake anaifanya kwa ajili ya kupita na kuibua madhaifu yote yanayofanywa kwenye sekta zote za umma. Sio kama mnanielewa. Na ni kitu cha ajabu Mwafrika leo hii nchi yetu yenye miaka zaidi ya 60 ikiwa huru, shida ambazo zingetatuliwa mahakamani anaenda kutatua mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Sio umenielewa? Shida ambazo zingetatuliwa TRA, shida ambazo zingetatuliwa labda upande wa tuseme ofisi za ardhi. Sio umenielewa? Yaani shida ambazo zingetatuliwa na ofisi ambazo zimewekwa na serikali kwa ajili ya kuhudumia watu zinaenda kutatuliwa na mwenezi. Ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Kwa nini wao washindwe? Unakuta vitu vingine ni uonezi, vitu vingine unakuta ni unyanyasaji naweza nikasema. Kwa nini mtu umeweka kwenye nafasi, unalipwa kodi ambayo huyo mtu mwenyewe ambaye ndo unamnyanyasa au unamfanyia ubaya, ndo kodi yake inakuja kugeuka kukulipa wewe. Yaani hapo kwenye akili inakaaje? Unaona kabisa hapo kwamba bado kuna shida, kuna watu wana umwinyi, kuna watu wana ukoloni mamboleo. Yaani unyanyasaji upo wa hali ya juu sana kwenye ofisi za umma. Kuna mahali fulani Makonda ameenda, anapewa kesi pale kwamba wananchi wanaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anawafukuza. Sasa kitu kama hicho unaona sasa amewekwa pale kwa ajili ya kazi gani? Kama amewekwa pale anamwakilisha rais. Rais hawezi kukutana na mwananchi moja kwa moja wa wilaya fulani. Kama hawezi kukutana na mwananchi wa wilaya fulani, na ndio maana amemweka mwakilishi wake. Wapo wakuu wa wilaya, wapo watendaji, wapo mpaka ngazi za vijiji ili waweze kumwakilisha rais. Lakini sasa kama hawana uwezo wa kufanya hiyo kazi, kwa nini wanakaa kwenye hizo nafasi? Si kama mnanielewa? Kwa hiyo shida ipo mpaka muda mwingine kuna wakati unaweza kumlaumu hata rais. Kumbe wanaomwakilisha rais ndio wabaya zaidi, kwa sababu rais hawezi kumfikia kila mtu mmoja mmoja. Hawa watu amewaweka kwa kuwaamini, akiamini kwamba watamwakilisha na kufanya kazi nzuri. Lakini kwa sababu tu ya binadamu, ukishampa nafasi ndio hivyo anajipa hadhi ya zaidi ya binadamu, anajiona na umungu fulani. Ndio maana wananyanyasa watu wa namna hii, kitu ambacho sio sawa kwa dunia tulionayo sasa hivi. Watu wanajitambua, watu wanajielewa. Itafika muda watu mnaumbuka, Watu mnaumbuka. Kwa hiyo mtu anaweka machawa, huyo mtu hajiamini, na hiyo nafasi haimfai.
Apishe wengine kiufupi,
Itakiwa apishe watu wengine wakae wafanye hiyo kazi.
kwa sababu yupo kwa ajili ya kuchumia tumbo na kutetea nafasi yake, ili hali anashindwa kutetea wananchi ambao wamemfanya yeye awepo pale.
Nafasi yake sio wananchi, sio umma, awepo pale. Kwa hiyo ni kweli hayo mambo yapo, na mimi kwa upande wangu naona ni kitu cha aibu, kitu ambacho kingemalizwa na viongozi wa eneo husika kinakuja kumalizwa na kiongozi wa kitaifa. Ni aibu kubwa sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G, lakini mtazamaji wa Simamia TV, hizi tabia zimekuwepo. Kuta viongozi hata kwenye magrupu tuliopo mbalimbali, unaona fulani, wewe fulani anaupiga mwingi. Yaani kuna tabia fulani alafu wengi wanaofanya sasa ni vijana ambao wana nguvu. Sasa amelipwa hela, anakesha mtandaoni, anashinda mtandaoni.
Watu wanalipwa hela, watu wanapewa bando, watu wanalipiwa mpaka vyumba vya kulala.
Bando. Mpaka vyumba vya kukaa ili wapate vizuri. Sasa hii ni kwa namna gani ambavyo sasa tunapoenda. Lakini vijana sisi ndio tunaambiwa taifa ndio wajenga taifa letu. Sasa inakuwaje pia kama vijana, kwa sababu mara chache sana kumkuta chawa mzee.
Sasa mzee anafanyaje uchawi?
Yaani wazee ndio wanatufanya sisi vijana machawa, lakini vijana wenzetu pia wanatufanya sisi vijana wengine machawa. Lakini unakubali vipi kuwa chawa ili hali wewe kuna wengine wana elimu zao, wameacha kazi zao, Hawataki kufanya kazi, hawataki kuajiriwa, wanakataa ili mradi tu wawe machawa. Sasa hii nayo ni imekaaje kidogo? Hii sio nzuri kabisa. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, tuishie hapo. Na wewe kama maoni yako hapo chini utuambie unazungumziaje hili swala la watu ambao wanashinda tu mitandaoni, lakini hususan hawa ambao wana nafasi za kusaidia wananchi, badala ya kuwasaidia wananchi, wao wanatafuta watu wa kuwasifia, kutengenezea CV zao na maisha yao.